Wakazi wa eneo la Samburu, kaunti ya Kwale, wameitaka tume ya EACC kumchunguza mkandarasi anayejenga shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanadai kwamba shirika la reli lilimpa zabuni na kumlipa shilingi milioni 15 na bado hajakamilisha ujenzi huo kwa miezi 6 sasa. Kevin Mutai na taarifa nyinginezo katika Mseto wa Pwani.
Ujenzi huu wa shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum eneo la Samburu umerejelewa miezi 6 baada ya mkandarasi kudaiwa kutoweka na shilingi milioni 15. Inadaiwa kwamba ujenzi wa shule hii ulifadhiliwa na shirika la reli kama fidia kwa wenyeji waliotoa mashamba yao kwa ajili ya ujenzi wa SGR. Haya yanajiri huku mamlaka ya masuala ya mazingira nchini NEMA ikifunga viwanda viwili eneo la Miritini kwa msingi wa kuendeleza kazi kinyume cha sheria. Viwanda hivyo vinadaiwa kuchangia uchafuzi wa mazingira. Mbali na hayo, viongozi katika kaunti ya Kilifi wamerushiana maneno kuhusu ufisadi katika kaunti hiyo. Inadaiwa kaunti ya Kilifi ina visa vingi vya ufisadi vinavyotakiwa kuchunguzwa. Hayo yanajiri huku naibu gavana Gideon Saburi akiwaonya maafisa wa kaunti wanaoshiriki ufisadi kuwa watachukuliwa hatua za sheria. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.